Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema chagua vita vya kupigana katika maisha yako. Chagua vita vya kupigana katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter, nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema chagua vita vya kupigana katika maisha. Maisha ya mtu ni maisha ya vita. Anapokuwa tumboni mwa mama yake anakutana na vita. Anapozaliwa na kuishi juu ya uso wa nchi anakutana na vita. Vita katika maisha inatokana na kesho ya mtu. Ukubwa wa vita unatokana na ukubwa wa kesho yako, na pia unategemea sana wewe unavyoamua kutaka kuifikia hiyo kesho. Kwa namna nyingine, usipokuwa na nia au ile kiu ya kutaka kufikia kesho, vita vinakuwa vidogo sana. Lakini unapoamua kutaka kuifikia kesho, vita yake inakuwa kubwa. Adui atapambana na wewe usijue kesho yako. Usione kama ni kitu cha thamani wewe kujua kesho yako. Hivyo katika maisha yako, adui atakuletea vita vya aina mbili. Vita vya kwanza ambavyo atakuletea kwenye maisha yako ni vita vya kupoteza muda au kukufanya uwe bize kwa namna ambavyo muda wa kutafakari kesho yako hautaupata. Hautaupata. Kwa hiyo ni vita ya kwanza ambayo adui yako atakuletea. Vita ya pili ambayo adui yako atakuletea ni vita ya kukuzuia usifanye vile vitu vitakavyokusaidia kuifikia kesho yako. Kama ulitakiwa kwenda shule, itakuzuia usiende shule. Kama kuifikia ndoto yako inahitaji uvifahamu vipawa ulivyokuwa navyo, itakuzuia usivijue. Kama kufanikiwa kwako ni kusoma aina fulani ya vitu katika maisha yako, itakuzuia. Hiyo ni vita ya pili. Hii aina ya vita ya pili pia itapambana na wewe usiambatane na watu wale ambao watakusaidia kutimiza kesho yako. Nini cha kufanya? Cha kufanya ni kitu kimoja tu. Chagua vita ya kupigana. Chagua vita ya kupigana. Kwa sababu maisha ya mtu ana vita nyingi, usipigane kila vita. Chagua vita ya kupigana. Vinginevyo utachoka na maisha hautayaona kama na ladha. Utaanguka mapema. Lakini ukiwa mtu wa kuchagua vita vya kupigana, maisha ni mazuri na maisha ni ya ushindi kwa namna ambavyo Mungu amekutengeneza. Sasa nini cha kufanya kingine? Kuna vita ukipigana haikusaidii kuifikia kesho yako, bali inakuingiza katika maumivu, hasira, chuki na kadhalika. Na mwisho wa yote inakufanya upoteze muda mwingi, inakufanya upoteze focus au uelekeo kwenye kesho yako. Takupa mfano.
Tuchukue mfano, kuna watu wanakudharau, au kuna watu wanakusema vibaya, au kuna watu wanakutenga, au kuna watu wanasema kwamba wewe hautaolewa, au kuna watu wanasema kwamba wewe huwezi kufika mbali, na kadhalika na kadhalika. Sasa hivyo vitu vyote hauhitaji kupigana vita, hauhitaji kabisa. Ukishaanza kupigana vita, kwa maana kujibu, kukataa na kadhalika, unapoteza muda na vitakusababishia uwe na hasira, uwachukia watu wanaofanya hivyo vitu, manake wewe ndio utaanza kupoteza focus ya kesho yako. Kwa hiyo sio kila vita vya kupigana, bali unatakiwa uvipuuze na kuangalia kesho yako. Hii itakusaidia usiwe na maneno ambayo hutakiwi kuyasema. Kwa mfano, mimi nina vita kubwa sana, mimi ninaonewa, mimi naona kama vile Mungu anijali au Mungu ameniacha. Watu na wakaona mimi naona wanipendi kabisa. Hayatakuwepo, hayatakuwepo, kwa sababu vita vya aina yoyote ambavyo havikusaidii kwenda mbele vipuuze. Ni kama vile haujavisikia, lakini umevisikia. Usishughulike navyo, usivipe nafasi kwenye moyo wako, vitakuchelewesha na zitapoteza focus ya kuifikia kesho yako. Kwa hiyo sio kila vita ya kupigana utachoka, hautafika. Kuna vita usipopigana hautafikia ndoto zako, au hiyo kesho yako hautaifikia. Na hivi ndio vita vya kupigana. Yusufu na Mariamu walipigana vita ili kuokoa maisha yao na maisha ya mtoto wao. Mfalme Herode alikuwa amekusudia kuangamiza watoto wote kuanzia miaka 2 na kushuka chini ili kuhakikisha mtoto Yesu afikii kesho yake. Lakini Mariamu na Yusufu ilibidi wapigane vita hii. Sasa vita vyetu tunapigana kwa jinsi ya rohoni. Manake walipata maelekezo ya Mungu ya nini cha kufanya. Kwa hiyo Mungu alipowapa yale maelekezo waliyafanya na vita wakashinda. Adui yako amepania wewe usifike kesho yako. Hivyo chagua vita ya kupigana upate kumshinda. Usipokuwa tayari kupigana vita ambavyo unatakiwa kupigana, ndoto yako inazimwa. Yusufu na Mariamu wasingekuwa makini, mtoto Yesu ingepotea. Kwa lugha nyingine, ndoto yao au kusudi la wao kuwepo lingekatishwa. Na wewe hivyo hivyo, mahali pa kupigana pigana, lakini mahali ambapo hapatakiwi kupigana, hakuna faida katika ile vita, usipigane. Utakuwa umeshindwa tayari, kwa sababu sio vita ya kupigana. Wewe songa mbele. Sasa kuna mambo machache ya kukumbuka ambayo yatakusaidia sana siku zote katika maisha yako, ili uchague vita vya kupigana na vita ambavyo hautakiwi kupigana. Maanake unapuuza, unasonga mbele. Jambo la kwanza, adui yako anapigana kimkakati, akurupuki.
Weka mpango wa kukudhoofisha na kuua kabisa kesho yako. Na mpango wa adui juu ya maisha yako, kuna wakati mwingine unaanza wewe ukiwa tumboni mwa mama yako, wa kukuangamiza, kwa sababu kinachopigwa vita ni ile kesho yako. Kwa hiyo ataanza kukufuatilia, yuko kimkakati, ahakikishe ya kwamba ndoto yako haitachanua, hautafika mahali pale unapotakiwa kufika, kwa sababu mahali unapoelekea panakuwa ni tishio sana kwa adui yako. Kwa hiyo atapambana akuzuie, lakini cha kukusaidia yuko kimkakati. Na wewe katika maisha yako lazima uwe na mkakati wa kupigana vita kwa namna itakavyokuwezesha kufikia kesho yako. Weka mipango, simamia hiyo mipango, weka tathmini, umekwenda umbali kiasi gani na kipande kipi kimebaki. Wakati Mungu anazungumza na Yoshua alimwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa mwingi. Alikuwa anazungumzia vita. Jambo la pili, adui yako huwa ana hofu kubwa sana na kesho yako. Yusufu aliitwa bwana ndoto na ndugu zake, na ndugu zake walimchukia sana kwa sababu ya ndoto aliyokuwa nayo. Wakaweka shauri pamoja kumwangamiza Yusufu ili ndoto zake zisitimie. Na wewe kwenye maisha yako, unapoanza safari ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, uwe na uhakika vita itakuwepo. Kwa hiyo usifadhaike wala usiogope. Chagua vita ya kupigana. Kumbuka adui yako huwa na hofu kubwa. Inawezekana ulikuwa unaishi nyumba ya kupanga, ukataka kuanza kujenga kwa kusudi la kutoka katika nyumba ya kupanga. Vita itakuwepo. Adui yako hatapenda uishi maisha hayo hayo. Kwa hiyo lazima upigane kwa namna ambayo unavuka kwenye hii hatua. Eneo lolote la maisha yako ambayo umekwama, uwe na uhakika kutoka kuna vita kukuzuia. Lakini ukumbuke vita hiyo inatokana na hofu ya adui yako. Anajua kwa kadri unavyoongezeka nguvu ndivyo unavyokuwa hatari kwa ufalme wako, ufalme wake. Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe upigane vita vile tu ambavyo vinakusaidia kufika kwenye kesho yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.